Tumeona kwamba ni wakati sasa wa kukuza uchumi kwenye nchi yetu, kwenye miradi hii ya kimkakati, miradi ya uchumi wa viwanda, ni lazima tufanye mapitio ya kanuni hizo, tuondoe hizo tozo na hizo ada kusudi wawekezaji lakini sekta binafsi wawe huru na waweze kupunguziwa mzigo, waweze kuwekeza vya kutosha kwenye uchumi wetu. Sasa nitazitaja hizo tozo na ada ambazo tumezifanyia marekebisho makubwa kwenye kanuni yetu ambazo zilikuwepo kwenye kanuni iliyopita. Ya kwanza, tumefuta ada ya fomu ya usajili ambayo ilikuwa ina thamani ya shilingi 2,000. Hiyo tumeifuta. Ya pili, tumefuta ada ya usajili wa maeneo ya kazi kwa kuzingatia ukubwa wa eneo. Kwenye kanuni iliyopita, eneo lako la kazi lilikuwa linapimwa kwa ukubwa wake, na ili uweze kusajiliwa kwa mujibu wa sheria kwenye taasisi ilikuwa ni lazima utoe ada, na ada hiyo ilikuwa inatozwa kuanzia shilingi za Kitanzania 50,000 mpaka 1,800,000 kwa kuzingatia ukubwa wa eneo lako. Lakini ada hiyo sasa tumeifuta. Kwa hiyo usajili wa maeneo utafanyika bure, fomu itachukuliwa bure. Sasa tunataka tuone wawekezaji na private sector washindwe wenyewe. Fomu yetu ni bure na usajili wa eneo la kazi utafanyika sasa bure. Ile ada ya kuanzia shilingi 50,000 mpaka 1,800,000 kwa kuzingatia ukubwa tumeiondoa. Lakini tunafuta faini inayohusiana na vifaa vya kuzima moto eneo la kazi. Timu yetu ilipokuwa inafanya ukaguzi ikikuta eneo la kazi, kwa sababu swala la moto, kuzuia ajali ya moto ni swala la usalama na afya. Sasa vifaa hivi vya kuzimia moto vinasimamiwa na sheria mbili. Kuna wenzetu wazima moto, Wizara ya Mambo ya Ndani, na sisi tunaosimamia afya. Sasa unaona kwamba kama tukisimamia eneo hili la vifaa vya kuzimia moto, sisi OSHA tukasimamia na wenzetu wakasimamia, sasa ni lazima kulikuwa na double payment. Kule wanazo chaji zao, hatujui wanafanya nini, na sisi tunaendelea, lakini wote tunakagua maeneo yanayofanana. Kwa hiyo sisi, kwa sababu hili sio jukumu letu hasa kwa mujibu wa sheria ndani ya nchi, jambo hili linasimamiwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo tumeamua kuiondoa kwetu na tuwaachie wenye majukumu yao waendelee nayo, na wao wataifanya hiyo kazi. Kwa hiyo faini hiyo ya shilingi 500,000 tumeiondoa. Lakini tumefuta pia ada ya leseni ya kukidhi matakwa ya sheria ya usalama na afya mahala pa kazi, ambayo hiyo nayo ilikuwa ni 200,000. Kisha kaguliwa unapewa leseni, lakini ile leseni unayopewa ilikuwa lazima uilipie na umekwisha kukaguliwa. Kwa hiyo tunaona kwamba hayo hayakuwa mazingira wezeshi kwa sekta binafsi na wawekezaji kwa ujumla. Kwa hiyo sisi hiyo pia tumeiondoa na tumebadilisha katika mfumo wetu wa kanuni za tozo na kanuni za ada. Lakini tumefuta pia tozo ya siku ya ushauri wa kitaalamu wa usalama na afya kwa kuzingatia idadi ya wafanyakazi, na hiyo ilikuwa ni takribani shilingi 450,000, lakini ilikuwa inategemea pia idadi ya wafanyakazi kwenye eneo la kazi. Kwa hiyo hayo tunapoyafuta, tumesema kwamba hayaendani moja kwa moja na ile shughuli yenyewe ya kisheria ya kuwataka watumishi wa OSHA kutekeleza wajibu wao wa kusimamia afya na usalama mahala pa kazi. Kwa hiyo watumishi wataendelea na kazi zao na ni lazima wafanye. Lakini tunaamini kabisa kwa kufanya hivi tutatoa hamasa kwa waajiri, lakini tutatoa hamasa maeneo ya kazi kutekeleza sasa sheria bila shuruti.
Hivi vyote ambavyo wamekuwa wakivilalamikia kila siku, sisi sasa tunabakia kusimamia compliance. Wajue wanatakiwa kusajiliwa. Kusajiliwa sasa ni bure. Sasa kama mtu hatataka kusajiliwa bure, sasa tutachukua sheria, tutafuata sheria kuchukua hatua. Tunajua kila mtu anataka akaguliwe, tunajua kila mahala pa kazi panatakiwa elimu ipelekwe. Kwa hiyo sasa ni kazi yao wenzetu waajiri na sekta zote zinazohusika sasa kufanya kazi kwa karibu na OSHA. Vikwazo hivi tukishaviondoa, tunaamini kabisa sasa mazingira wezeshi yatakuwa yamepatikana na vikwazo vitakuwa vimeondoka. Kwa hiyo kitakachobakia ni ufuataji wa sheria bila kushurutishwa na kanuni ama jambo jingine lolote. Sasa tunasema kwamba sheria hii inahusu sekta zote, sekta binafsi na sekta ya umma. Na wakati mwingine sekta za umma wamekuwa wakijisahau, wanafikiri kwamba sheria hii haiwahusu. Hapana, na wao inawahusu. Kwa hiyo na kesho nimeitisha mkutano wa sekta ya umma, tutawaeleza haya mambo, mabadiliko tuliyoyafanya. Sekta ya umma nao ni wadau muhimu. Nimewaambia tumetengeneza programu ya kutoa elimu. Tunatoa elimu kwa sekta binafsi, lakini kesho tutatoa elimu kwa taasisi za umma na wao waelewe umuhimu huu. Kwa hiyo usalama mahala pa kazi ni eneo lote, iwe ni kwenye sekta binafsi, iwe ni kwenye sekta ya umma. Lakini niendelee kusema kwamba tunaamini kabisa kwamba sheria hii sasa kama itasimamiwa vizuri na kila mtu atazingatia sheria ya usalama ya afya na usalama mahala pa kazi, tutaongeza tija, uzalishaji, tutapunguza gharama za matibabu ambazo zinatolewa na serikali pia hii hii kupitia mfuko wa bima ya afya na mifuko mingine ya bima za afya nchini. Lakini mwisho wa siku tutafikia malengo yale tuliyojiwekea, na hasa mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5. Tunachotaka tufike kwenye uchumi wa pato la kati, na hiyo itakuwa ni faraja kwa Watanzania wote. Lakini msisitizo huu pia kwetu sisi kama serikali na taasisi kwa ujumla ni kutekeleza pia matakwa na malengo ya Umoja wa Mataifa na utekelezaji wa vipengele vilivyomo kwenye lengo namba 8 katika malengo yale endelevu ya Umoja wa Mataifa ambayo yanatusisitiza kuboresha mazingira ya kazi kwa wafanyakazi wote mpaka ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba maeneo ya kazi yanakuwa na mazingira sahihi wezeshi ya kuweza kuwalinda wafanyakazi, lakini yasaidie pia kutokomeza na ajira nyingine zisizostahiki na kama ajira za watoto na kadhalika.